Kiongozi? Hapana, ni kiongozi na anaendelea kutenda kazi ya uongozi wake, lakini yuko chini ya uangalizi. Anapokuja kuthibitishwa kwamba hakika katika ule muda uliokuwa umeandaliwa kwamba wa kuangalia kwamba hawa wanastahili, kwa sababu tunaona utendaji wake kazi tayari wanaidhinishwa, ambao wastahili maana yake wanarudishwa kwanza huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tayari wewe kiongozi, unapokuwa wewe unatenda dhambi, tena wewe umeitwa kuwa kiongozi, wewe uliyeokoka, maana ya kuokoka umeifia dhambi, umeikataa dhambi, umempinga shetani, umemkimbia na kazi zake zote za dhambi, umeenda katika kupokea wokovu, umeenda kupata wokovu ili uwe huru, si ndio? Ili uwe mbali na dhambi, si ndio? Halafu leo hii tumeenda kukubatiza na maji mengi, si ndio? Kwa habari ya ukamilifu wa wokovu wako. Halafu leo hii tunamaliza, kesho tunaona unaanza kuenda kufanya dhambi. Maana yake tayari hiyo dhambi ni ya kusudi. Wewe kiongozi ambao umeteuliwa kiongozi, tayari umeshaaminiwa, tayari umeshakubaliwa ya kwamba wewe unastahili kuongoza wengine kwa matendo yaliyo mema. Sasa tayari unapoenda kutenda dhambi, maana yake hiyo ni dhambi ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa nikiweza kutoka hapa nikaenda kutenda dhambi, hiyo ni dhambi ya nini? Ya kusudi, sio dhambi ya bahati mbaya, wapendwa. Mtu ambaye anayetenda dhambi ya bahati mbaya ni yule ambaye bado hajajua maana ya wokovu ni nini. Bwana sasa, huyu anapotenda dhambi tunasema huyu anatenda dhambi kwa bahati mbaya, kwa sababu bado hajajua alitendalo. Lakini wewe tayari ulishajua ulitendalo. Kwa nini umeshajua halafu unarudi kule kule? Tunasema kwa ufupi kwamba unamrudisha Yesu msalabani. Ulishamwokoa Yesu, kuokoka kwako umemwokoa Yesu msalabani, umemwangua Yesu msalabani ili na yeye afurahie, ili na yeye awe starehe, ili na yeye awe huru. Lakini tunashangaa unamrudisha tena kupigwa nini? Misumari na Mayahudi. Tena na wewe unawasaidia Mayahudi kuleta nyundo, kuleta misumari. Hiyo ni dhambi ya bahati mbaya, ni dhambi ya kusudi. Sasa anasema mtu ambaye anatenda dhambi isiyo ya kukusudiwa, huyo mtu alete kondoo ambaye ama ng'ombe ambaye ni ndama ama mdogo mdogo wa kiume, asilete yule mkubwa. Maana yake ni nini? Unahesabika wewe bado mchanga wa kiroho, maana yake bado mtoto wa kiroho. Sasa usilete vitu vya utu uzima wakati wewe bado hujawa mzima wa kiroho. Chapia Yesu makofi kama mnanielewa. Chapia Yesu tena kama mnanielewa. Maana yake kwa sababu wewe haujaweza kutambua kiuhalisia, bado wewe ni mchanga kiroho. Na ndio maana Paulo anasema kwamba watu wazima wasipewe tena maziwa, maziwa yasiyogoshiwa msiwape mkawapa wakanywa. Hawawezi yakawatosheleza kwenye matumbo yao, hawawezi yakawafanya washibe. Watu wazima wapeni chakula kigumu ili waweze kupewa, waweze kula, watakula chakula na kushiba. Halo? Anasema watoto wadogo msiwape chakula kigumu, kitasumbua, bali watoto wachanga wapeni maziwa yasiyogoshiwa, yani yasiyoharibika, yasiyochacha. Wapeni maziwa fresh. Kwa hapa ndani ya kanisa, siku zote ndani ya kanisa tupo katika staili mbili ama aina mbili. Wapo watoto wa kiroho.
Wazima ambao si watoto. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaweza kwenda kwa mafundisho ya kuwafundisha watoto wa kiroho. Kuna wakati mwingine tunaweza kuwanyanyua ili tuangalie kama ni wazima kwa mafundisho ya utu uzima. Si siku zote tuendelee mafundisho ya utoto, ya wachanga. Watu wote hapa si kwamba ni wachanga wote, hapana. Kuna pale unatembelea mambo ya mafundisho ya kichangachanga, tayari mtu mzima mwenye akili yake anasema, vipi? Kwani hatuoni kama wazima hapa wapo? Vipi? Yaani wewe uende kununua hiyo fresh za mia mia, si ndio? Halafu nilete hapa niseme jamani nawabariki zawadi leo. Nikupe fresh ya 100 na huyu mtoto fresh ya 100 au ya 200, halafu na ile nani mjito wa kunyonya. Mama utanielewa? Ila mtoto atafanyaje? Atanielewa kwa sababu ndio sehemu yake. Lakini wewe nikikuletea hapa Pepsi, wewe utaniuliza kwanza vipi nani ya kufungulia open iko wapi? Iko wapi open? Unaichungulia chungulia iko wapi open? Ni kwa sababu gani? Nimekupa kwenye saizi yako. Chapia Yesu makofi ya shangwe.
Amen, amen, amen.
Chapia Yesu makofi ya shangwe.